Jana kuna vijana sijui walikuwa wametaka kutatiza tatiza usalama wetu hapa na mambo ya maandamano. Maandamano haiwezi suluhisha shida za Kenya. Mliona kule Mbeere North, si tulinyorosha ule jamaa? Nyinyi munasikia, muliona ile maneno ya Mbeere North? Si huyo mtu alikuwa na kiburi? Fireman akaenda pale akasema Wamuthende, Wamuthende, Wamuthende. Ni fire si fire, ni noma si noma. Hata hii ingine imetokelezea hapo Ol Kalou, tutawanyorosha asubuhi, ndio hii kiburi na madharau iishe, na wasijibizane na sisi. Sisi ni watu serious, sisi ni watu focus, sisi tunaelewa kazi yetu. Kama ulishindwa na kazi, shauri yako. Na nyinyi ambao mnashindana na Rais William Ruto, wewe ambao mnashindana na hiyo timu yote, hakuna mtu malaika ati ameshuka kutoka mbinguni. Tunawajua, mumekuwa mawaziri, mumekuwa manaibu wa rais. Kabla muongee hapa, tutawauliza kazi yenu hapa ni gani? Mimi kama fireman nikifika hapa, mimi nitajitetea na hii soko, mimi nitajitetea na barabara, mimi nitajitetea na stima. Watawezana na sisi? Watawezana na sisi? Kwa hivyo sisi tunasema we remain focused, na mimi nimeshukuru nyinyi ni watu ya two term. Iko watu wengine washenzi walipewa kazi ya kusaidia rais, badala ya kufanya kazi kulingana na katiba, wanaenda kushindana na rais, wanajifanya hata hao ni marais, wakafukuzwa. Saa hii wanatuongelesha na kutupigishia kelele wakiwa huko nje. Sisi hatutachukua muda wetu kujibizana na watu ambao wanakaa kama wamechanganyikiwa. Mimi unataka nijibizane na mtu mwenda wazimu? Nijibizane na watu wamechanganyikiwa? Nijibizane na kila mtu ambaye anatusi sisi? Waendelee na mambo yao, tutawanyorosha. Dawa ya siasa sio kelele. Dawa na kiboko ya siasa sio kuongea sana. Ni kura inapigwa, mmoja anashinda, mwingine anashindwa. Hawa jamaa wataona siku mrefu next year. Wakifika hapa, kabla waanze hiyo Kiingereza yao, kabla waanze matusi, uwaulize, wewe Kalonzo Musyoka, ulikuwa vice president miaka 5, tuonyeshe project moja ambayo ulitetea ukiwa naibu wa rais wa Kibaki hapa Esageri. Kuna project walileta hapa? Waliwahi kufika hapa wakiwa kwa mamlaka? Waliwahi kufika hapa? Ule mwingine Rigathi ameshaifika hapa? Kuna kitu ametetea hapa Baringo? Kuna barabara ameleta? Kuna soko kama hii amekuja kusindikisha? Kwa hivyo sisi, kesi yetu itaamuliwa next year na wananchi kwa debe. Hii kiburi yote tunamalizia naye hapa. Jana kuna vijana sijui walikuwa wametaka kutatiza tatiza usalama wetu hapa na mambo ya maandamano. Maandamano haiwezi suluhisha shida za Kenya. Na wale ambaye ni viongozi, suluhu ya shida na changamoto za Kenya sio kuchochea vijana ati waende wakatupe mawe na waende wakavunje maduka ya watu, waende wakapige wananchi wasio hatia ati wanaandamana. Mambo ambayo imetokea hivi karibuni ya kupanda kwa bei ya petroli hajasababisha hiyo maneno, haijasababishwa na maneno ya Kenya hapa. Hiyo ni maneno ya dunia, ni mambo ya vita ya Marekani na Israel ikipigana na nchi ya Iran. Mpaka dunia sasa yote, hakuna nchi hata moja ambaye petroli haijapanda. So Kenya is not an exception, kwa sababu hatuna mafuta yetu. Serikali imechukua hatua kujaribu kudhibiti hiyo hali. Hatua ya kwanza, tumepunguza ushuru katika bidhaa ya mafuta kutoka asilimia 16 kwenda mpaka asilimia 8.
Hiyo ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili, tumeweka pesa ya serikali bilioni 6.2 kufanya ruzuku ama subsidy, ndio bei iteremke. Ndio umeona mahali ilikuwa 206, last week imefika 197. Bado tukienda mbele, tuko na hatua zingine tunataka kuchukua step by step to stabilize fuel prices. The problem we are having with fuel is not manufactured in Kenya. It is because of the crisis in Iran, because of the war between US, Iran, and Israel in between. And nobody should cheat the people of Kenya or incite them to break the law or to destroy their country, because the solution to the challenge of high fuel prices is in interventions which the government has already started taking. We have reduced VAT from 16% to 8%. Step number one. Step number two, we have disbursed 6.2 billion shillings as fuel subsidy. And we have step 3, step 4, step 5, mpaka tuhakikishe ya kwamba hiyo bei tumeidhibiti ndio wananchi wasiumie. Ni kweli, si kweli? So we don't want people who have run out of ideas and people who squandered their time in office to incite young people instead of creating jobs and giving young people ideas how to empower themselves. You are inciting them to go and destroy their country, destroy our infrastructure, burn shops, and threaten their own parents and their own kinsmen. Na hatuwezi kukubali. Hii nchi ya Kenya ni nchi chini ya katiba na sheria, na hakuna mtu ako juu ya katiba na sheria. Na wa vijana wetu, usidanganywe na mtu kiongozi ako na miaka mingi, sio kijana kama wewe. Yeye ameelimisha watoto wake, yeye amemaliza kazi yake ya muhimu duniani, alafu akuje wewe kijana wa miaka 20, miaka 30, bado haujapata familia, bado wengine hawajapata kazi, bado haujaanza maneno yako, alafu uende akuambie uende ukahatarishe maisha yako kufanya mambo ya fujo na kukabiliana na polisi kule barabarani. Usikubali kiongozi ambaye amekuwa na wakati wake ameutumia vibaya. Na kama hao watu wanaamini vijana wao, watoto wao wakuwe mbele katika maandamano. Niseme nisiseme? Si wako na vijana? Si mimi niko na vijana? Si hao wako na vijana? Wakuwe ule anaitisha maandamano, your son, your daughter should be in the forefront. Na ujue sheria iko, serikali iko, na lazima tulinde katiba ya nchi yetu. Niseme nisiseme?